Nimekuletea chakula.
Asante, lakini sina hata nguvu.
Sawa, usijali. Nitakulisha.
Sawa.
Ninamwona Nora anatoka hapa. Ninahitaji umfuatilie hatua kwa hatua, unyayo kwa unyayo, ujue anakwenda wapi na anakwenda kukutana na nani. Okay.
Hello boss. Nimemfuatilia Nora, nimegundua ameingia hospitali.
Hospitali?
Ndiyo.
Okay. Sikia, hebu endelea kufuatilia vizuri ili ujue amekwenda kufanya nini hapo hospitali.
Sawa. Ndiyo, niko maeneo haya haya ya hospitali. Namuona na KP naye anatoka.
Shit! KP? Kumbe ndo alikwenda kukutana na huyo mpuuzi?
Ndiyo bosi, 100%.
Nisikilize sasa nikwambie. Sasa nataka tuumalize huu mchezo. Huyo KP si unamwona hapo?
Alikuwepo hapa sasa hivi bosi, lakini sasa hivi simuoni tena.
Niko hapa.
Halo? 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 Nini kimetokea?
Fuck.
Shit!
Sasa sikia, nakuja huko huko nyumbani, si unanitaka?
KP vipi?
Sikia Pablo, Kisaya ametuma watu wake waje tufuatilie hadi huku. Sasa sikia, mimi nakwenda kule kule nyumbani kumalizana naye yani.
Okay, twenzetu wote.
Pablo ngoja, wewe bado afya yako bado haijatengemaa. Kwa hiyo tulia hapo, afya yako mpaka ikae vizuri, sawa?
Hapana blaza, mimi 45 lazima nijikaze, siwezi kuendekeza ugonjwa. Twenzetu.
Pablo, wewe vipi?
Nimemletea chakula,
Sikiliza nikwambie, naomba unisaidie kumchukua huyu mtu mpeleke mahali unapoishi, okay?
lakini hali yake bado ni mbaya.
Na akiendelea kukaa hapa, hali yake itazidi kuwa mbaya zaidi. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi naenda kuongea na staff wa hii hospitali. Wewe mchukue, utasema tu kwamba unamhamisha hospitali nyingine, lakini nenda naye nyumbani kwako, sawa?
Okay.
Okay, good luck.
Blaza ataendaje peke yake? Ah. Ah, shit. Ah.
Nimekuletea chakula.
Staki.
Sikiliza Keta, tena naomba unisikilize kwa makini. Nora alikuja hapa akatukuta mimi na wewe. Na ukumbuke kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Na mimi na Nora kwa sasa hatuna mahusiano mazuri. Na hiyo yote ni kwa sababu yako. Hivyo basi, kwa kuwa wewe umesababisha mahusiano yangu mimi na Nora kuvurugika, naomba wewe mwenyewe unisaidie kutengeneza hili swala. Ongea na Nora, mwambie ukweli kila kitu kuhusiana na mimi na wewe ili mambo yote yaende sawa. Sijui tuko pamoja.
Sawa.
Halo? Nisikilize kwa umakini. Huyu mpuzi anakuja. Sasa cha kufanya wewe, weka ulinzi wa kutosha hapo nje, maana sitaki huyo mpuzi aje hapa kabla sijamuoa Nora.
Sawa mkuu.
Tembea. Ni mguu na nyuma. Mguu na kuuma hospitali enda kufanya nini? Inuka tembea.
Pole.
Pole ya nini wewe? Wanaume tumeumbiwa mateso.
Aya, sasa humu ndo napoishi na nakaa chumba kimoja kama unavyoona. Sijui itakuwaje.
Wewe usijali, mimi nitalala hata chooni kule.
Hivi unakielewa unachokiongea wewe?
Wasikia, maisha kweli mimi nishaishi jela sana tu. Alafu kwa jela hakuna kitanda wala godoro. Alafu nimeishi fresh tu.
Shida mimi nina boyfriend. Na huwa anakuja hapa mara kwa mara. Sasa wakikukuta unafikiri itakuwaje?
Usijali kuhusu hilo, mimi nitaongea naye atanielewa tu.
Unafikiri ni kirahisi hivyo? Hadi najuta.
Kwa hiyo unajuta kunisaidia, si ndio?
Najuta sijui imekuwaje nimejiingiza kwenye haya matatizo.
Sikia, kabla hujajuta zaidi, acha mimi nifutike kwa sababu mimi misaada mazimango waga simaindishi. Alafu mimi mwenyewe najiweza ile ile yani. Hata hivyo sijakwambia unisaidie. Ni shebo zako tu.
Eh? Aya, fanya uondoke basi. Mtu gani una shukrani wewe?
Nikushukuru we Mungu.
Aya, toka chumbani kwangu.
Sasa sikia, acha mashauzi ya shosti, sawa? Katika chumba na yeye unajisabia hichi chumba.
Aya, toka. Toka, toka chumbani kwangu. Mtu gani unafadhiliwa ufadhiliki wewe?
Usiende sana ulitaka, si nikwambia nafutika.
Aya, ondoka. Toka hapa. Inuka bwana, jikaze hapa. Yaani unaleta kiburi afu upo nyumbani kwa mtu.
Ah!
Ah.
Ni nini kinaendelea nyumbani kwangu?
Hapa ni wapi? Nimefikaje? Na wewe ni nani? Najua wewe ni msaada na ni kweli umenisaidia, ila nataka nijue wewe ni nani.
Alafu kuna kitu cha kustajabisha kidogo na hakijakaa sawasawa.
Kitu gani iko mule?
Tukiwa pale kwenye harusi kulikuwa na CCTV kamera ya siri sana ambayo ilikuwa inachukua matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea mle ndani.
We, ni Kisai ndo aliyeweka hivyo?
Hapana, sio Kisai, kwa sababu yeye mwenyewe alipogundua kuna kamera ya siri alienda kuivunjilia mbali.
Sasa nani atakuwa ameweka?
Sina idea kabisa.
Au ni mama?
Kiukweli sijui kama iko moja. Inaonekana kuna kamera nyingi za siri mle ndani, na ndio maana nikaja tuongelee huku huku nisije nikashtukiwa.
Hii sasa hatari. Na nyinyi mlijuaje kama kuna kamera humu ndani?
Ni yule dada fake wa makeup aliyokuja na kijana wa KP ndio aliyotusanua kama kuna kamera.
Au ni KP anahusika kwenye huu mchongo?
Madam, kiukweli sina kabisa idea yoyote.
Inawezekana, maana siku hizi hataki hata kunisikiliza kabisa. Inawezekana hata ameshaanza kutustukia.
Inawezekana pia.
Na baba mpaka leo hajulikani mahali alipo.
Ndiyo, na angekuwa amekufa tungeupata mwili wake, lakini mpaka sasa hivi tuhesabie kuwa yupo hai.
Na kama yuko hai, yuko wapi? Yuko na nani? Na mbona hajitokezi?
Madam, pambana uchange karata zako sawasawa, kwa sababu kwenye huu mchezo wa Albastini mmekutana wote wataalamu watu.
Kweli, hii ngoma bado ni nzito.
We mpuuzi, kule hospitali ulienda kufanya nini?
Kule hospitali niliagizwa kumfuatilia Nora, ndo nikakuta na upo kule.
Ah, okay. Uliagizwa na nani?
Niliagizwa na Kisai.
Nisikilize kwa makini. Sasa na mimi nakuagiza. Nenda kwa huyo aliyekuagiza, kamwambie kwamba ninarudi kumchukua mwanamke wangu na kuchukua kiti changu ambacho nakikalia kimagendo.
Shikamoo mama.
Nora,
Abe mama.
kaa chini na mazungumzo kidogo na wewe.
Naam, nakusikiliza mama.
Halo, KP anasema anakuja.
Shit! Nisikilize KP, nimepata ujumbe wako,
Yes brother, nakuja huko. Fanya uniandalie kinywaji kizuri.
na kama ukija huku hakuna utakachokifata zaidi ya kifo tu.
Nafikiri sio mbaya kufa nikiwa napambania haki yangu.
Na sio hivyo tu, bali utasababisha na watu wengi wanaokuzunguka wafe, kwa sababu nipo tayari kutoa uhai wa mtu yeyote yule ili niendelee kubaki kwenye position yangu.
Bwana we, ongea ila niendelee juisi ya parachichi, mimi nakuja kunywa hapo.
Dawa zako zile pale, unywe na zingine utaweka kwenye kidonda,
Baridi.
na nguo za kubadilisha hizo hapo. Hizo zenye midamdamu zinanuka ni za kutupa,
Haina noma.
na ukipata nafuu uondoke.
Hey, nitaondoka tu kwani kwangu hapa. Unalinga yenyewe kwenye kibanda hiki. Unalinga chumba yenyewe ni hiki, hichi chumba. Chumba haifiki hata thamani ya 100,000. Hichi chumba ama kibanda? Hebu nitoe tarabu zako hapa.
Hata kama wewe upaje, lakini kama unataka kubadilisha nguo si useme.
Kwani wewe uoni au?
Yaani mtu upo kwenye chumba cha mtu unajiachia, una relax na unaleta kiburi.
Hebu nipasie simu yangu. Hey, hello.
Pablo, nielekeze mahali ulipo.
Eti hapa ni wapi? We nini? Kwani hujawahi kuona? Hebu hapa ni wapi?
Nora mwanangu, leo nataka nizungumze kwa uzuri na wewe na wala si kwa ubaya.
Nakusikiliza mama.
Nora, kwa nini usimwache mwanangu huru afanye maisha yake?
Mimi sina shida mama, shida ipo kwenu. Je, nikiwacha na maisha yenu na nyie mtaniachia kampuni ya babangu? Kwa sababu kiuhalisia mimi mwanao wala simpendi, ila nalazimika kufunga hii ndoa kwa sababu ya makubaliano yaliyofanyika tangu awali. Mama, niachieni tu huru na mniachie kampuni ya babangu, kwa sababu maneno ya mwisho ya Mr. Aquino yalikuwa ni kuniacha mimi huru na bila kuolewa na mtoto wake yoyote yule.
Yaani cheki ulivyo relax. Hata aibu huna yani. Umekaa biza unabadilisha nguo uofii kama kuna mtoto wa kike ni ujali chochote. Yaani sijui upoje.
Sasa chumba yenyewe kimoja, unataka nikabadilishe wapi?
Choo si hicho, si ungeenda hata chooni kubadilisha nguo au?
Okay fine, mimi tayari nishabadilisha hapa. Kitu gani kimetokea? Oya sikia, I go by name Pablo 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Oya mimi naona kama niko na mwanamume mwenzangu. Ndio maana nikakwambia hisia za katuni. Ushawahi kumuonaga katuni ana hisia?
Hii?
Hii nini? Mimi sina hisia zozote, yani naona kama niko na mwanamume mwenzangu. Au unataka nivue tu yani ile nikuoneshe zaidi yani kwamba sifagilii yani.
Hebu nyamaza huko. Unalopoka tu. Haujui kama upo ndani kwangu au?
Tula wena Bafeto Masimba inza ni wena bacheila gana.
Afadhali.
Vipi?
Umekuja kumchukua?
Tafadhali naomba utupishe tuna mazungumzo kidogo.
Na mkimaliza muondoke.
Vipi bro, maana nimemisi heka heka sana za huko nje.
Tulia Pablo. Vipi hali yako?
Mimi niko good tu, yani fiti kalikiti.
Okay sawa. Mimi nimekuja kukuona. Ila by this time nataka nielekee pale nyumbani.
Kama vipi tunzetu?
No Pablo, tulia. Wewe hali yako haijaa nzuri bado. Subiri mpaka hali yako itakapotengemaa.
Oya, hata mimi natamani kwenda kumchakaza chakaza huyo Kisai. Yaani na mind kishenzi yani.
Hapana, mimi wala siendi kwa ajili yake.
Kumbe unaenda kwa ajili ya nani?
Nakwenda kwa ajili ya Nora.
Sasa usijitekeze tu, maana mama akikuona inawezekana mpango ukabaki pale pale. Wewe ukamua Nora.
Pablo, shida ni kwamba mimi sitaki mama yangu aumie, kwa sababu nitakapojitokeza pale nyumbani naye akaniona, Kisai hatakubali, atafanya mpango wa kutaka kuniua, na mimi pia sitakubali kwa vyovyote vile. Kwa hiyo mama yetu ndo atakayeumia zaidi, kwa sababu ataona mtoto wake tunataka kuuana. Hiyo kitu itakuwa nzuri kwake. Tunaweza tukampoteza na mama pia.
Ni kweli bi mkubwa ataumia sana.
Ya, mama yetu huwa anatupenda sana. Anatupenda sana mimi na kaka Kisai. Najua endapo nikijitokeza mbele yake hatoruhusu na hatokubali tena mimi niondoke katika macho yake. Atataka tena taratibu za ndoa ziendelee vile vile, kwamba mimi nimuoe Nora kama vile tulivyoishia, jambo ambalo nina uhakika 100% Kisai hatakubali. So vita itaanza upya pale pale nyumbani mbele ya macho ya mama, kitu ambacho sitaki kabisa kitokee Pablo. Jambo baya zaidi ni kwamba mama yangu kwa sasa anajua kwamba nimepotea. Ameshalia sana, ameshahuzunika sana, ameshaumia sana kuhusu mimi. Kwa hiyo nahisi kwa sasa maumivu kwake yametulia. Kwa hiyo nikijitokeza na kupotea tena, maumivu yatakuwa mara mbili, kwa sababu itakuwa ni kama nimetonesha kidonda chake.
Kwa hiyo mpango wako ni upi?
Nataka nikazungumze na Nora kwanza, pasipo mtu yote pale kufahamu, kwa sababu Nora yeye ndo ameshika mpini. Nataka nikajaribu kumshawishi Nora asifunge ndoa na kaka Kisai, Na ikiwezekana tutoroke mbali tukapange mipango yetu vizuri. Kisha tukirudi turudi tukiwa tumejipanga upya na mipango thabiti kabisa. Kwa sababu hatuwezi kupanga mipango yetu tukiwa pale pale. Hivyo kwa namna yoyote ile ni lazima tutoke nje ya pale. So nataka nijaribu kwenda kumshawishi
Ni wazo zuri. Je, unahisi Nora atakuelewa?
Pablo. Nitamshawishi kadri ya uwezo wangu, kadri ya akili yangu, kadri ya ninavyoweza. Naamini tu atanielewa.
Okay, good luck.
Pia kaa vizuri na huyu mwanamke, unajua anatusaidia sana.
Sawa.
Kwa sababu yeye ndo msaada wetu kwa sasa hivi. Huna pa kwenda kukaa na afya yako sio nzuri. Okay?
Poa lakini
Chana mambo yako wewe.
Vipi, mbona umemwacha?
Samahani dadangu, naomba uendelee kukaa naye na uzidi kumpatia huduma vya hapa na pale. Mimi kuna sehemu naenda mara moja, nikirudi namchukua.
Ha? Tena?
Vumilia tu dada yangu, najua maybe anaweza akawa anakukwaza au ujio wetu hapa kwako ikawa ni shida, ila tusaidie tu kwa sababu huyu ni mgonjwa na anahitaji uangalizi na sina mtu mwingine wala mahali pa kumpeleka zaidi yako na hapa. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo tafadhali dada yangu, nakuomba sana.
Okay.
Okay, asante sana.
Wewe hapo jikoni vipi?
Njaa.
Njaa ndani kwa watu, yaani umefika tu ndani kwa watu bado utulie, unaanza kuvuruga vuruga mambo. Haya, njaa hapo jikoni unafuata nini? Kuna chakula?
Two story. Baridi.
We vipi wewe mkaka, mbona mvulagizi hivi?
Nakusaja hata akiba chakula bwana.
Aya, toka. Toka huko, sogea haya, toka. Yaani sijui lilipoje yani.
Yaani wewe bila kukusimamia umezi kabisa dao. Vipi? Hivi na ulikuwa kunajua kama yule kijana sio jizi, bali tu alikuwa anajifanyisha fanyisha.
Kusema ukweli baba, mimi nilikuwa sijui chochote. Mimi pia nilikuwa najua kuwa ni chizi.
Unajua mimi nilimstukia kitambo sana. Sema tu mimi sikutaka kukwambia.
Ulimstukia wapi?
Wewe ni chizi gani pano wakuti chakula machalalani?
Ila sijui kwa nini alinifanyia hivyo baba.
Unajua moyo wa mtu ni kichaka, unaficha mambo mengi sana. Ukute pale alikuwa tu anatuchunguza chunguza.
Atuchunguze sisi tuna nini sasa?
Ndio hapo sasa. Vipi? Alikuletea chakula hospitali?
Ndiyo, aliniletea na akanilisha pia.
Wacha we. Mambo ya kutikuti otae. Yaani kama Kajoli na Sharukani hivi.
Baba bana, hebu ache huko.
Kweli. Mnajua mnaendana sana.
Ila baba, amenipiga huo mkwara.
Mkwara gani tena huu?
Ameniambia sijui mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote, wewe ndio sababu ya mimi na Nora kuachana, kwa nenda kwa Nora kaniombee msamaha, sijui nini nini, mambo kibao.
Kudadade. Yaani sisi tuhangaike kipindi chote hicho akiwa chizi, alafu ajipate Nora atamchukue kirahisi rahisi. Hilo haliwezekani kwa kweli.
Sasa mimi nitafanyaje baba?
Sio kwamba utafanyaje. Yule kijana unajua inaonekana kwa kuna hela. Kwa hiyo Nora akikutafuta tu, we mwambie kwamba nipo kwenye mahusiano naye.
Baba, lakini KP yuko serious.
Na wewe kuwa serious hivyo hivyo. Kwani nao hutaki kwenda kuishi kwenye ule mgorofa? We mng'ang'anie tu huyo KP na huyo Nora aenda kaolewe na huyo Kisayo.
Baba,
Kwa hiyo ndo hivyo mama. Na kuhusiana kwa kuwekewa sumu baba na kupotea kwake, narudia tena, mimi sihusiki na chochote mama.
Nora, nahitaji tuzungumze kidogo.
Nimekuja.
Nora, ulikwenda wapi?
Nilikwenda kwa rafiki yangu.
Muongo. Hukwenda kwa rafiki yako. Ulikwenda hospitali kuonana na KP.
Sikwenda kwa KP, alafu hata kama ningekwenda kuonana na huyo KP, kwa nini unifuatilie? Kumbuka tulichokubaliana.
Okay.
Israel London. This is for you, kpwaaquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebuu qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées.
Tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,